Kufunguliwa au kujitoa kutoka katika vifungo vya giza. Ziko sababu nyingi zinazoweza kusababisha mtu akafungwa. Sababu ya kwanza ambayo shetani anaweza kuitumia tu ili aweze kukufunga ni hila na chuki. Sababu ya pili, uasi au usaliti. Kumwasi Mungu ni kwenda kinyume na makubaliano, ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ni kwenda kinyume na yale matakwa ya Mungu ambayo Mungu anayataka maishani mwako. Na wakati ambapo unaenda kinyume na Mungu ama unaenda kinyume na matakwa ya Mungu maishani mwako, ndipo pale ambapo unajikuta unaishi maisha ya kufungwa na nguvu za giza. Manake kinachompa uhalali adui kukufunga ni kwa sababu tu umemsaliti Mungu. Na wakati ambapo unamsaliti Mungu, ule ulinzi wa kimungu ambao ungekuwa juu yako ili adui asiweze kukufanya chochote unaondoka. Na ukishaondoka tu ndio pale unajikuta shetani amepata uhalali wa 100% kuyafunga maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nisomee Yohana 14:15.
Neno linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu,
Mkinipenda mtazishika amri zangu,
nami nitamwomba Baba,
nami nitamwomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine,
ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele. Ishia pale.
Amen.
Ukimpenda Mungu utaziishi amri zake. Ukimpenda Mungu utatembea kwenye kile ambacho Mungu anataka ukiishi. Bwana Yesu asifiwe. Amri ambazo tulipewa na Mungu ni kama mwongozo. Maana yake ukifanya vice versa, uko kinyume na nani? Na Mungu. Endelea kidogo pale mstari unaoendelea 16.
Nami nitamwomba Baba,
Nami nitamuomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine,
ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele. Ishia pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Manake ukimpenda Mungu utazishika amri zake, na ukizishika amri zake yeye atakufanyia msaidizi ambaye ataishi na wewe hata milele. Msaidizi ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kumbe kanuni na sheria ya wewe kukaa na Mungu ama Mungu kukaa ndani yako ni wewe kuzishika amri za Mungu, na ukishazishika amri za Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, mapepo hayana nafasi ndani yako. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, magonjwa hayana nafasi ndani yako. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, utasa hauna nafasi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile adui anakifanya cha kwanza ili akufarakanishe na Mungu, anatengeneza kitu ambacho kitakufanya umsaliti Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale ulikuwa sio mwizi, mdada mtakatifu kabisa, unampenda Mungu, ili shetani apate nguvu ya kukufunga, anakuwekea roho ya wizi, anakufarakanisha na Mungu ili umsaliti Mungu, na ukishamsaliti Mungu ndo shetani anapata nafasi ya kukufunga. Yaani shetani hawezi pata nafasi ya kuweka kitu ndani yako kama uko sawa na Mungu. Chochote kile unachokipitia sasa, ukichunguza utagundua kuna mahali ulitamani. Ukijichunguza utagundua kuna mahali ulisema uongo. Ukijichunguza utagundua kuna mahali uliiba. Ukijichunguza kuna mahali ulikosa unyenyekevu. Ili shetani apate nafasi ya kukufunga, lazima atengeneze roho ya usaliti ndani yako. Anakusalitisha, yani anakufanya unamsaliti Mungu, ndio yeye apate uhalali wa kutesa maisha yako kwa 100%. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutoka 20:2 mpaka 17.
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Yes.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kitu kinachosababisha pia Tunafarakana na Mungu ni kuwa na miungu wengine. Tunaacha kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, tunaacha kumwabudu Mungu aliyetuumba kwa sura na mfano wake, tunaiabudu miungu ya familia. Na kwa sababu hiyo ndio shetani anapata uhalali wa kutufunga. Mwingine umezaliwa una siku mbili ukatiwa chale, kumbe zile chale ulikuwa unaunganishwa na mizimu ya familia. Na kwa sababu ulikuwa unaunganishwa na mizimu ya familia, ukiwa ujijui, umekuwa kumbe tayari ulishafunguaga na bibi zamani, na umekuwa na haujui. Leo unaishi maisha ya kuteseka, unaishi maisha ya maumivu, unaishi maisha ya umasikini, unaishi maisha ya kutokufanikiwa. Kumbe kwa sababu tu ndani ya familia kuna mtu aliabudu miungu mingine na akakuunganisha, leo unateseka. Amen. Nyingine,
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
usijifanyie sanamu ya kuchonga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tunateseka leo kwa sababu kuna watu tumemfananisha, tumewapa watu nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mama yako anakukataza kwenda kanisani na unajua na una akili timamu kama unakuja kanisani kumtafuta Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ikiwa tu unamtii mama yako, ujue umempa nafasi ya Mungu, ni sanamu ile. Haleluya. Ikiwa mume wako anakukataza kuja kanisani na unajua kabisa ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, unakuja kumwabudu, unakuja kumtafuta na ukapata uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu yani anajihalalisha kabisa 100%. Yani unajua kuna mtu akikatazwa kitu, kuna namna mtu huwa ana struggle kuhakikisha kile kitu kinaeleweka kwamba ni sahihi. Lakini ukijiona tu unaambiwa usiende kanisani bila maelezo, bila sababu za msingi, bila chochote, unatulia, unakaa nyumbani, ujue ile ni sanamu umeiabudu, umefarakana na Mungu. Na kwa sababu hiyo tu shetani anapata uhalali wa kukufunga. Biblia inasema vita yetu sio vita yetu, ni vita ya Bwana. Ikiwa vita yetu ni vita ya Bwana, manake chochote kile ambacho kinainuka kwa ajili ya kukupiganisha wewe na Mungu, ukimwachia Mungu, Mungu anapigana vita yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wetu tukikutana na changamoto kidogo tu, tunajikuta tumeacha kumtafuta Mungu, tumeacha kumsikiliza Mungu, na kwa sababu hiyo tunakuwa tumemsaliti Mungu, na mizimu ya familia inapata nafasi ya kutufunga, mizimu ya familia inapata nafasi ya kututesa, mizimu ya familia inapata nafasi ya kuharibu vitu vyetu. Amen. Unasema uongo na moyo wako unajua kabisa unasema uongo, na unajihalalisha na unauthibitisha na unautetea uongo wako. Biblia inasema Mungu wetu anaona sirini. Unaweza mdanganya jirani yako, unaweza mdanganya mchungaji, unaweza mdanganya bosi wako, lakini Mungu huwezi kumdanganya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwezi kumfanyaje? Huwezi kumdanganya. Unaweza danganya mama yako kijijini, unaweza danganya hata mwenye nyumba yako, lakini Mungu huwezi kumdanganya. Maana Biblia inasema Mungu ana macho saba, hasinzii wala halali kwa ajili yetu. Ikiwa hasinzii wala halali kwa ajili yetu, chochote kile tunachokifanya sirini, yeye anakiona. Na kama anakiona, manake adui anapoenda mbele zake anamwambia, Baba, ulisema huyu akupenda na akikupenda ashike amri zako, mbona ameiba? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia shughulika naye. Ndio watu wote hapa kanisani tunakuona we mtakatifu, tunakuona we ni mpole, tunakuona we mnyenyekevu, tunakuona wewe maana yake kati ya watu wanaoombaga kanisani unaongoza, lakini unaanguka na mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni nini? Umemsaliti Mungu. Mbele zetu unatuonyesha wewe ni mtakatifu, lakini Mungu anayeona sirini anaelewa ni mara ngapi umemsaliti, anaelewa ni mara ngapi umemdhihaki, anaelewa ni mara ngapi umeenda kinyume na mapenzi yake, anaelewa ni mara ngapi umefanya vitu ambavyo yeye havimpendezi. Bwana Yesu asifiwe.
Hata kama wanadamu wanaona wema wako ambao unawafurahisha machoni pao, ikiwa wema wako ni huzuni mbele za Mungu, ujue adui lazima atapata nafasi ya kukutesa na kukufunga. Kinachotakiwa wewe, badilisha maisha yako, badilisha namna yako ya kuishi, badilisha namna yako ya kumtafuta Mungu, badilisha namna yako ya kutembea na Mungu, badilisha namna yako ya kuziheshimu amri za Mungu. Na wakati utakapoziheshimu, wakati utakapotembea sambamba na neno la Mungu, wakati utakapotembea sambamba na amri za Mungu, ndipo pale ambapo neema ya Mungu itakufunika na hakuna adui atakayepata nafasi ya kutesa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo 2:5, Biblia inasema kumbuka ni wapi ulikoanguka. Mtu anayeanguka ni yule alikuwa amesimama na kisha akaenda chini. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa umesimama na Mungu vizuri, unampenda Mungu vizuri, biashara yako inaenda, ndoa yako ina amani, watoto wako wanafanikiwa shule, alafu imefika mahali mambo yote yanaanza kwenda zagizaga, mambo yote yanaenda mrama. Jiulize, ni wapi ulikoanguka? Ni wapi umemsaliti Mungu? Mungu hawezi ruhusu shetani akufunge ikiwa wewe uko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Ujue hata kama ni sekunde moja umefarakana na Mungu, ikiwa haujatubu ama ikiwa ndani yako unajihesabia haki, unaweza fungwa kifungo ambacho kufunguka kwake ni miaka hii. Miaka mingapi? Ajiulize umekosea mangapi? Tuhesabu tu kila kakosa kamoja ambako unakafanya mbele za Mungu na usitubu na ukaacha, kale kakosa kamoja kana kuhukumu miaka miwili. Una miaka mingapi ili ufunguke? Yaani una hukumu ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusizitegemee akili zetu. Tumwamini Mungu na tumpende Mungu na tuzishike amri zake. Wakati utakapompenda Mungu katika roho na kweli, wakati utakapozishika amri za Mungu, wakati utakapotembea na Mungu bila unafiki, ndipo pale ambapo Mungu atabariki maisha yako, ndipo pale ambapo Mungu atakulinda. Sababu ya tatu ya kwa nini adui anaweza kupata nafasi ya kufunga maisha ya mtu ni kutokusikiliza na kutii sauti ya Mungu, au ni kutokusikiliza na kutii sauti ya Mungu kupitia watumishi wake. Moja ya vitu vinavyosababisha adui anapata nafasi ya kufunga maisha ya mtu ni pale ambapo Mungu anaweza kuwa anakusemesha na hausikilizi. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposikiliza hautii. Mungu anakuambia kabisa usifanye 1, 2, 3, unashupaza shingo. Na Mungu anaona amekusemesha wewe haujasikia, ama umesikia ukapuuzia, akakutumia mtumishi, ndio umetoka huko ulikotoka, mimi sikujui, sikufahamu, unafika hapa nakwambia 1, 2, 3, unashupaza shingo, unafanya mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Adui anapata nafasi ya kutesa maisha yako. Na wengi wetu leo, hata wengine mko hapa, mnateseka kwa sababu mmeshindwa kusikiliza sauti za watumishi ambao Mungu amewaweka mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Mungu amemwamini mtu yoyote kama kiongozi mbele yako, ikiwa Mungu amemwamini mtu yoyote kuwa mwongoza njia wako, manake njia ya kukupitisha Mungu anakuwa amempa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikiwa utamtii na kumsikiliza, maana yake neema inayokuwa juu ya yule mtu inakufunika na kukutetea. Ndio pale ambapo adui hata hataki kufanya nini juu yako, kwa sababu uko katika njia ya Mungu, umetii na kusikia kile Mungu anasema, basi Mungu anakuwa ni mlinzi wa maisha yako. Na kama Mungu akiwa mlinzi wa maisha yako, adui hawezi kupata nafasi ya kukupiga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kusikiliza na kutii sauti ya Mungu kupitia watumishi wake. Kutoka 23:20 mpaka 22. Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari wake 20, tazama namtuma malaika aende mbele yako. Mtu ambaye anakuwa mbele yako manake ni kiongozi. Amen. Amen. Mtu ambaye anakuwa mbele yako manake anaijua njia kuliko wewe. Mtu ambaye anakuwa mbele yako manake akiingia kwenye shimo na wewe unaingia kwenye shimo. Akitembea kwenye njia tambarare, ikiwa utamfuata na wewe utatembea njia tambarare, si ndio? Mtu akiwa mbele yako, ikiwa wewe unamwamini katika kweli, chochote kile ambacho utapita, manake anakopita yeye wewe lazima upite. Amen. Malaika ambaye Mungu amemtuma kwenye hii madhabahu ya Ebeneza ni Pastor Kalinga. Haleluya. Ikiwa utamwamini, utasikia neno lake na utatii neno ambalo Mungu ameweka ndani yake kwa ajili yako, utafanikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utatii na kuamini neno ambalo Mungu ameliweka ndani yake kwa ajili yako, utafanikiwa na utazifikia baraka zako. Amen. Biblia inaendelea kusema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka pale nilipokutengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtumishi wa Mungu anapokuwa mbele yako, manake unapokwenda, unakotakiwa kuwa, unakotakiwa kufika, ni yule mtu ambaye Mungu amemweka mbele yako aweze kukufikisha. Manake unapotembea naye, ikiwa utamtii, ikiwa utamsikiliza, ikiwa utatii neno lake, utafika unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Wengi leo shetani anapata nafasi ya kutufunga kwa sababu hatutaki kusikiliza. Na tunasikiliza lakini hatutendi. Tunasikiliza lakini hatutii. Na kwa sababu hiyo shetani anapata nafasi ya kutufunga 100%. Ufungulivu mkubwa juu ya mtu upo katika kutii. Haleluya. Naamani mfalme wa Shami, kilichomfanya akapona ukoma aliokuwa nao ni kwa sababu alitii alipoambiwa nenda kajichovye Yordani mara 7. Haleluya. Na ndio maana alichovya mara ya kwanza hamna kitu, mara ya pili hakuna kitu, mara ya tatu hakuna kitu, mara ya nne hakuna kitu, mara ya tano hakuna kitu, mara ya sita hakuna kitu, akakata tamaa. Ndio vile wewe umekuja hapa unaambiwa funga na kuomba siku 3, nunua maji na mafuta ya upako, tafuta na sadaka ya ukombozi utoe. Wewe unafunga siku zako 2.5, haumalizi siku 3, na unanunua maji na mafuta na unatoa sadaka, alafu unasema Mungu hajanifungua. Unasahau kama ulipoambiwa funga siku 3 ulifunga 2.5. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kufanya nini? Kutii watumishi wa Mungu, kutii sauti ya Mungu kupitia watumishi wake. Ikiwa Mungu amemtuma malaika mbele yako, maana yake anataka uisikilize sauti yake, anataka umtii. Maana unapoisikiliza sauti yake, unapotii neno lake, yeye anakuwa ni mlinzi wako. Haleluya. Wangapi hapa mwingine anaweza kuwa anaota ndoto anakimbizwa, mwingine anaota ndoto amedumbukizwa kwenye shimo, ghafla anamwona Pastor Kalinga ametokea amenyoosha mkono. Haleluya. Na wakati huo Pastor Kalinga amelala Njiro. Manake malaika anayefanya kazi na Pastor Kalinga anakuja kukuokoa kwenye vita, na anakuokoa ikiwa wewe unamwamini na unamtii. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea vile umefika hapa jioni ya leo, neema ya Mungu inayotenda kazi kwenye hii madhabahu ikufungue kwa jina la Yesu. Ninakuombea jioni ya leo, kila mamlaka za giza zinazofunga na kuharibu masikio yako, usisikilize watumishi wa Mungu, usisikie sauti ya Mungu, zikavunjike kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu hajawahi kumleta mtu kwenye madhabahu yake ili amwaibishe.
Ikiwa Mungu amekuleta hapa, maana yake Mungu anataka wewe uwe ushuhuda kwa watu wengine. Mungu anataka kupitia wewe uliinue jina lake. Anataka kupitia wewe ulitangaze jina lake. Anataka kupitia wewe uliheshimishe jina lake. Haleluya. Kwa hiyo unapofika hapa usitake kujiongoza, kaa utulie uongozwe. Haleluya. Ninakuombea tena, vile umekanyaga kwenye hii madhabahu, kila mamlaka za giza, kila falme za kuzimu, kila nguvu za kifamilia zilizofunga na kuharibu maisha yako leo zikakuachie kwa jina la Yesu. Kila mamlaka za kipepo zinazofunga na kuharibu masikio yako ili ya kwamba usisikie sauti ya Mungu, leo zikakuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hamna kitu kizuri kama kusikia sauti ya Mungu na kuitii. Maana kuna vita hautapigana bali madhabahu itapigana kwa ajili yako. Amen. Lakini ukizitegemea akili zako unaanguka.